Yo, what up, what up guys? Welcome to the Eastside Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Like, subscribe hapa na comment. Msio uko aje?
Niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Yeah man.
Yeah, hata mimi niko sawa.
Nakuaje?
Ah, niko fiti kabisa, sina maneno.
Hapo sawa.
Kwa tu ni survival, survival.
Mhm.
Lakini msee kuna time ingine nilikuwa nimesota hapa. Hadi nilikuwa naogopa kwenda nje nisifanye kitu, ni need kulipa hata maji. Sitaki kwenda nje nipate na kiu, ni buy maji.
Kenya ama huku?
Huku.
Aje sasa.
Nilikuwa nimesota na kana shindo. Nimesota aje hivi?
Mm.
Nikasema hata nijikute tena. Wewe mbaya.
Mm. Yeah.
Lakini anyway, umekuwa fiti?
Nikwambia nilikuwa na cheki shorts from podcast ya uboy anaitwaje ni J Watt, alikuwa na Cardi B and alikuwa anauliza Cardi B like, what the best advice ushaipata from anyone? Akasema kuna mtu alimwambia, "Eat like you love yourself."
Yeah, inabidi. Yeah, eat like you loved yourself.
Kula vizuri msee, nacheki.
Manze inabidi.
So ndakuwa nakurushia marecipe za kupika.
Naambia eat like you love yourself.
Bana nakwambia eat like you love yourself.
Yeah. Yeah, by then
Unacheki hiyo stick vile inatengeneza? Hivyo hivyo.
ndio recipe.
But in life I think kila msee kuwa na ups and downs anyway.
Kuna hizo ma moments.
Na una learn, unajiambia next month nijipate kwa hii situation.
Ai, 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 ai. Nijipate hapa tena mama yangu.
Ah, mwenye anitegemea pia.
Kila mzee mwenye kama ulikuwa unanitegemea hapo itabidi pia ingia job sasa. Changamka, fanya kitu.
Si ndio hiyo.
Manze, anyway, manze umecheki kuna madha fulani huko hivyo wanaitangwaje North Frontier. Huko Northeastern huko.
Northeastern Mandera.
Wanadai manze kuwekwa ukuta. Pia wanataka ile Mexican wall, wanasema jo kuwekwa.
Yeah.
Jirani hapo wanawadai ati wataki.
Jirani ni Somali.
Somali manze.
But they, yeah, nimecheck hiyo clip pia. So kuna vile mother alikuwa na address direct to president. Hii story ya border peace, mnaweka makarau hapo kuwe na amani ama waangalie situation. It's not making sense. So the only way our wata feel safe ni kwa vio wall like hiyo ya US na Mexico.
Maisha ukuta.
So now we understand the reason behind that wall ya US na Mexico.
Manze.
Yeah.
Manze hata ndio nilikuwa nasema.
So wanakula noma sana. But they hasa kwa Northeastern na Somali si kitu moja?
Mimi ndio nilikuwa nadhani ni kitu moja.
Si ni Wasomali pia?
Sasa mimi nilikuwa nadhani na huko ni the same.
So Wasomali wa Kenya na Wasomalia.
Mimi hata nilikuwa nasemanga watu mtaa wanakuwa na shida, yeye wanakaa nini wa nini wana documents. So nilikuwa naona dhani sisi ndio tuko na shida na wao. Kumbe pia pale juu wao wako na shida na wao.
Yeah, wanateseka, yeah.
Juu I think ukikaa uchome umetuchomea sisi wote.
Yeah.
So inakuwa hata kaa wewe si wa huku inakuwa saa pia sisi tuna kwa sisi wote kwa hii group.
Yeah, Wasomali, yeah.
So ndio mother akasema ni aje jo, pigeni ukuta hapa. Mkipiga ukuta moja safi tutafeel tuko safe. Of which nafikiria hiyo ukuta itajengwa hadi wapi?
So
Tena iko 10 billion.
hata sio ukuta, shida sio ukuta. Hiyo story ikifikia bigi hapo ya atareziwa pesa, lakini sasa
Teka kwa affordable wall. Tutaanza kusema tujenge round.
hiyo ukuta sijui kama itajengwa. Pesa inaweza tengwa ya kujenga ukuta, lakini ukuta yenyewe kujengwa hapo ndo kuna tashwishi.
Na kutengwa itatengwa hapo na hapo. Ukuta kujengwa. Manze jo, juu hiyo idea kisikia sijui. Na kwanza unajua sasa kampeni zinakaribia.
Nasema idea fiti sana, hebu tutenge pesa.
Tutenge pesa hapo. Nimewatengea bilioni 10 ya kuweka ukuta. Na tuweke mesh wire na mageti.
By the way, tukiwa kwa story ya pesa, ulichekio story like in the last 4 months Kenya ilikuwa inaomba like 5.4 billion per month ama ni 4.5 billion per month, per week.
Wow, but I think alikuwa anasema per week. Yeah, per week. 5.4 billion per week.
Walikuwa wanaokota msee.
Manze wanadai hizo matreaties, manini.
Alafu inaenda wapi? By the way, isiwahi kuwa henceforth, haifai kuwa Kenya is borrowing. Waseme Ruto is borrowing.
Hii ngori ni anaenda nayo.
Juu hii pesa itusaidii msee.
Sijui hiyo do yote inaendanga wapi man.
Itusaidii. So ikuwe ni yeye anaomba.
Si asitu include.
Deni ikuwe, ingekuwa possible deni ikuwe ni yake, lakini hata kama ni sisi tunalipa, but wa make two clear headlines, Ruto ameomba pesa.
Ruto is borrowing this amount.
Ni sawa tutalipa, hakuna way out cause tax pale lazima.
Ni gava tu itabidi tu tunatoboka.
Yeah.
Lakini do yote anapeleka wapi? Kwa affordable ama wapi?
Una ya affordable gani?
Hiyo do ni mob pia.
Shughuli yake msee.
Hii hata kama jo hiyo pesa ni mingi.
Affordable si angekuwa anafanya na Na reasonable amount of money, alafu tunaona transparency na accountability, haingekuwa big deal.
Na of which inafanywa na do watu wako kwa mshahara, so do ya affordable iko.
Yeah.
Hii do ya ni nini ya nini? But hiyo do ndio sielewi ni anabora ya nini. Na hakuna kitu kubwa anadu.
Ile barabara alisema kutoka huko Northeastern ikapita ile.
Kwa siku nilikuwa naona wasee wakiuliza hiyo barabara iko wapi.
Eh, imefika wapi?
Nashuku hata haijaianzwa hiyo.
Eh.
Akirudi hivi sasa kampeni zikikaribia niko sure wataanza. So wanasema contractor alikuwa anafanya nini nini.
Because of course watakuwa wanapiga lap hizo area zote, so ile barabara bado iko kwa pipeline ina come through.
Itabidi kuja ujibu wasee. Itabidi unajibu wasee hiyo nini uliwaambia iko wapi.
Yeah.
But then talking of Somalia, nimecheki pia wamesema watakuwa nafunza Kiswahili sasa. So the only trick, unajua kitambo ilikuwa ni utakujua kama ni Mkenya aongee Kiswahili. Sasa hizi ukienda unaongea Kiswahili anaongea vizuri yaye.
Anaongea.
Unajua itakuwa inabidi wasee wanafanya nini?
Eh.
Hmm? Hapo sasa itakuwa inabidi bonga sheng. Ah, huwezi ah, wewe si Mkenya.
Eh.
Wewe si Mkenya hapa.
Eh. Auza Bwekse inamaanisha nini?
Anyway, yeah, sema Mbwekse haujui ah, wewe si Mkenya.
Haujui? Ah, we si Mkenya.
Nyinyi ndio tunajengea ukuta pale juu. Anyway, lakini hiyo idea ya ukuta, sijui sasa hiyo itakuwa ukuta ya nini? Ya mawe. Na ukuta bado mtajump ama mchimbe underground.
Something like that, yeah. Yeah, I think
Manzi hapo hiyo border sijui utawafanyaje.
I will it work? Inaweza saidia, but now not all, cause of course kutakuwa tuna some weaknesses, yeah.
Kutakuwa tu na kitu. Hata tuseme ukuta na makarao kuwe wengi, still bado hiyo nini yote wataingia tu.
There'll always be a way in. Patrol. Yeah, wataingia.
Lazima at a point kuna watu watakuwa tu wanaingia. You think hizi maborders hazikuangi nini hivyo sana. Kama tungekuwa kama ka island ni better, lakini hatuko island.
Yeah.
So inabidi
Na bado angekuwa si hawa wasee ni wa mapirates deadly sana.
haya wangekuwa na yeye mbaya sana. Hawezi kosa awe.
Hawezi kosa we.
Waki tu watu wakitarget tunadai hii itaingia.
Kama anataka kuingia area, hata kuna hii inaitwanga Boni Forest. Eh, wanaweza achilia wasee hapo na machopa na warudi.
Wewe na warudi hapo.
So mkiekwa hapo in the middle of the forest, polisi watajua yeah, mko hapo, lakini how do we flush you out?
Well, that's another thing. How do we tutawatoaje kwa forest?
So juu wakiekwa sasa wataanza kuingia, ama kuna drop point wanawekwa tu, magari ziko hapo standby, zinawachukua zinawaingiza
Yeah, kutembea tembea tu hivyo wanaingia. Wewe sidhani hiyo kama itasaidia sijui.
cities, yeah. So it's
Tutaona vile.
hakuna like diplomacy inaweza work ma wamejaribu.
Diplomacy, si, I think tuko fiti kidiplomasia, tuko pabaya.
Ehe.
But still sasa ule msee wa mimi nini nachekiwa sio wanakaa mkuvuruga hii kijiji yetu.
Hii tu ni
The only thing ni niingie Kenya. So naona sasa hata tuko na diplomacy kwa sawa, mimi tabaki tu nimeingia Kenya.
eh, yeah. Kuna vile of course the bigger picture si Wakenya wote watakuwa affected na wapo diplomacy na work, lakini kuna hao wanaishi hizo northern towns wanakapitia, yeah.
Yeah, kuna ile few pale juu wenye ndio wanakuwa affected. Juu sometimes pia umeingia Kenya, sina do, nataka kusurvive.
Sikia hawajaingia Nairobi, hawajachafua Nairobi, so kama ni hiyo town moja tu.
Wache. Na definitely watavuruga, una food, una place ya kukaa.
Yeah.
So itabidi maybe uko na gun umejipin, unavuruga kidogo upate dishi na nini. Sijui hiyo stuff utai resolve aje.
Ndio. Yeah.
Anyway, na msee umecheki vile ule mother mu American alihamia mtaa tangoaje?
Kelis.
Kelis. Unajua ngoma yake hata moja mimi sijui hata.
Sana. Of course mi waga fan yake.
Haya.
Hata IG ukicheki hapo na mfollow deadly sana.
Unamfollow mbaya.
Hata before yupiga ma travel sana. Msa anapenda nature, so nimekuwa nikimfollow sana na ni mrembo pia.
Haya ni mali.
Uliniambia nimepita age ya kuwekwa.
Ah, huwezi ekeka sasa.
So nitafute pesa niekane.
Haya ndio utafuta do uwekane sasa.
Yeah, so yeah, alikuwa na highlight some of the cons and pros za kuishi Kenya. Yeah, na of course vitu ametaja like the challenges ni vitu pia si wenyewe wa Kenya tumeishi huko, tumezaliwa huko, tumekuwa tukiziona. Roads maze unapata even kuna time when I think 2023 nikiwa mtaa, yo kama like umekaa nje sana na umerudi mtaa, ka una drive hata kama ni Uhuru Highway, whichever the road, be careful cause utapata potholes hukuacha, and you know it's town, like you don't expect.
We expect unashtukia tu.
So unapata huko Uhuru Highway msee kipothole kwa barabara, pothole na ni pothole ukiingia Either utapata tire burst ama tu like haitakuacha vizuri, unaona?
Shit. Either ipite na bumper ama tire basi.
Yeah, nishaipiga pothole kwa barabara, kakula tire burst kwanza ya mbele.
Hey, shit.
So hizo potholes, the conditions of the road, wamesema jo potholes na yeah, alikuwa anaweka mavideo hapo jo, sijui alikuwa anaenda wapi huko, sijui ameita wapi juu hiyo ni mbaya msee.
Mhm, mhm. Ni mbaya. Na by the way, hizo videos jua alikuwa amepiga research aje. Juu ni mbaya hiyo hata nilishindwa.
Like ni tarmac lakini katarmac kamebaki tu like patches, mahole maholes maholes, eh.
Shimo yenye iko chikika na mapatch. Eh, hizi ni mashimo unashangaa. Hii nini video ulitoa wapi?
Sasa what tells you hiyo road ilikuwa tarmac ni uto tu sehemu kidogo twa lami tu unaona tumebaki.
Yeah, by the way,
Unaona? Then sewage kukinyesha kidogo, I mean drainage.
mafuriko ndio hiyo eh.
Kukinyesha kidogo hapo inabidi tu mmeswim.
Shit, by the way. Gari kuzima nini?
Yeah, then waste management pia iko tu vibaya. I think ni story tumekuwa tukipiga sana, especially Nairobi, inaitwa city lakini jo
By the way, hata I think hizo ni zote akioneshana ni za somewhere Nairobi West, hiyo drainage.
I think somewhere in Nairobi. Yeah, drainage.
Sasa hiyo jo mbwekse jo toke.
Meche kijana alikuwa Milele FM radio asubuhi na Wilbroda alimwambia vizuri life, wewe ndo ulifanda wasee.
Ah, magun.
Kaanza kujitetea, yeah, like what's the interest? Actually my opposition ndo anafaa kuwa anafanya hivyo, right?
Mhm, mhm, mhm. Ati ndio nichomee.
Ndio ani bring down, anichomee, but why would they opposition alipewa say alafu akuje kuchant jina yako like wanakupraise?
Eh, by the way akipita hapo kwa sema gavana leo.
Asema huo Sakaja jo Gavana Ray, alafu shortly before ulionekana na wao.
Ah, by the way swali. Eh, unaona pale nje ya nini?
Kuna the who huwezi jitoa.
By the way hapo huwezi jitoa, huwezi jitoa. Na waezi hao magoons huwezi prefer mse ako nje than mse ako kwa gava. Juu mse ako kwa gava ako kwa mafuta mbaya.
Msee ako nje haezi offer protection, but yeye hata kama anaweza, yeah, they can afford politicians, watasanya tu pesa CDF walipe goons, but wakilipa goons you won't protect them from the police.
Eh, na hizi offer do fiti juu pia na survive. Mhm. Na hapa na pale. Mhm, mhm. Mhm.
So msee ako kwa gava ndo anaweza protect us kwa from the police.
By the sema ni wasi wangu wa protect.
So Sax, it's very clear ni wewe.
Hii riba yote ni wewe.
Alafu yeah, wasee hawajui kuhide mavideo, ana record wakiwa na yeye, unaona?
Mhm, mhm. By the way, inakuwa sasa huwezi sema si wewe. Hii kazi yote wewe ndio unapiganga hii kazi yote.
Huwezi sema si wewe. Yeah. So work on it anyway, ni story tunapiga kila siku ikicome through tunaimention hapo waste management, barabara, vitu kama hizo basic mtaa.
Mhm.
Wacha jiji ikue jiji cause ina serve not only Nairobi residents but si kama wa Kenya.
Yeah, by the way wasee wengi sana.
Nikiwa huku msaa kuniuliza home ni wapi, nawambianga Nairobi, right?
Mhm.
Cause ukimwambia huko interior hatajua.
Eh, eh. Hata jua ni Nairobi.
Yeah, cause wana pia wao anajua Nairobi, Mombasa, such. So huwezi mwanza kumwambia huko sublocation.
Aya, tu hizo ma cities. Mm, alianza kumwambia Kangundo Road, sijui hey, leo naambia tu Nairobi.
So ama Kaptembwa.
Yeah, check hizo maarea uwezi.
So utasema tu Nairobi.
Yeah, yeah.
Yeah, so
Mhm. So alisema waste, roads,
roads na
waste, roads na nini?
pia amesema story ya magari.
Yeah, mandai pia by the way.
By the way, na ni kweli hizo magari tunauziwa huko.
Hizo mandai mzee mzee.
I think ukiwa Kenya ukibuy gari yard unasema I have a brand new car.
Naikuangi mpya.
Manze ukaja hiyo gari ile imetumika, imechoka, imepiga tax.
Mm-mm. Na tuna buy na the price of a new car.
Yeah, in US.
Eh, eh, eh.
Yeah. So but that's one. Kenya we still have brand new cars showroom, but expe ni expe zero mileage jo ni wasele sana hata drive.
Eh, ziko ziko but bei nayo ndio sasa nini? Eh,
So si tunaingia pale yard tunashika brand new second hand.
so brand new second hand.
Imechoka by the way, waga zimetembea huku zimechoka. Nilicheck hata za huku ni left here.
Eh, aha.
So ikichoka kuna vile. So the best thing na huku like it's flat terrain. So hiyo gari hata ikitembea miaka 10 hakuna mahali ishaienda na gear 1.
Kuna mlima.
Unajua hizo low gear ndo zofanya kama hizo big cars, trucks, pia hizi mat za biz.
Mhm.
Kama imekuwa place ndo inafanya ikuwe ichoke, engine ichoke, but kama ni place
Ndio ufanya ichoke. Inaenda fiti sana. Mhm.
but yeah, za huku kuna vile wao zirudisha tena Japan cause zimekuwa port.
Oh, shit.
Naonanga zee zikirudi.
Ni inaenda iende ichenjiwe tena,
So wanainua steering from left na kwa right.
pigwa right. Mheshimiwa ameitisha Land Cruiser, chukua
Ama kama okay, hii ni rich country, so zinaweza kuwa zinatoka huku ziende to another country yenye wanatumia lefty.
left. Hiyo of which iko better
Sasa huko zitaenda kama like magari mpya. So check advantage ya kuwa citizen of a rich country, manze.
by the way.
Gari ni zero mileage.
But hata tu mtatu ningesema ambia VW wakuje, Benz wakuje, VW wakuje, assemblini ba. Yeah. Msili gari mzee hatutaki. Tunawapea hizo ma tax evasion nini nini, muassemble huko. Mkisha assemble muuze magari. Sasa hapo ni after mumeuza ndio tunakata tax.
But then, what about uende uchukue gari mzee uuziwe, hata kama ni kibenzo kimechoka na mzee, ama kitoyota tu, seme kitoyota kimechoka, by very like even 400 500K, then you go get a new engine.
Uiweke.
Si utakuwa na gari better kuliko hii second hand?
Na hizi vitu ni engine na gearbox nini nini
Si gari ni engine. Yeah, ukichange engine, gearbox, yeah, inapumua vizuri.
iko sawa. Lakini cost ya engine mpya sasa. Ujua hii umeuziwa ni kama mpya, umeuziwa tuseme 2M. Niende tena nitafute engine na gear.
No, sisemi ununue 2M gari mpya, wacha showroom. Tanda hizi magari kuna mayards unaweza ama like someone sometimes unaonanga hizi gari za like judiciary wana
Oh, zinakuwa nini? Zinauzwa tu model mpya.
zinauzwa. So ufike place kama hapo ushike Land Rover kitene hapo kiende kifix engine tu, body tu itapigwa tu hiyo body works kidogo,
Oh, ubafika bei. Ah, by the way, kifiksiwe vizuri kama engine itolewe iwekwe ingine. Alafu irudi kwa barabara tena.
uchange tu viti, alafu uwe engine mpya, gearbox mpya. How about that?
Yaani inaweza kupea service, inaweza kusukuma for some time.
Inaweza kuwa fiti. Juu hizi tunatoa huku Japan, unaambiwa unapata gari ni ya 2015, sahii tuko 2025, 10 years.
Najua haziwezi. Hiyo gari imesukuma 10 years.
Imesukuma 10 years na wewe unasema uko na brand new.
Ah, by the way, haiko nini?
Yeah, ameshika gari mpya, haiko worthy.
Haiko worth it by the way. Haiko. Na bei nayo ndio hiyo, ni kama vile huyo demo kwa na explain. Bei ni kama ya gari mpya huko.
Yeah, bei ni kama ya gari mpya.
So nacheki ni kama haiko nini. By the way, hapo kwa magari tunakuwa tuko chini mbaya.
Tuko nje, tuko nje.
By the way, niliona akisema pia story ya shipping. Kubuy stuff zozote zimekuwa shipped in ni expensive.
Yeah.
Yeah, so kashindwa jo hizi vitu ni gani atafuta jo, anasema kuship in unaweza, kuna zile vitu unaweza ship in zitakuwa cheaper ukiship in direct, lakini ukinunua sasa huku ni expensive.
Yeah. Yeah. Zenye ziko shipped, yeah, ni express sana.
Which I think kunalingana maybe na kenye anataka na I think na mabrand pia.
Yeah.
I think ukiendea Samsung hapo 65 itakuwa ni expensive, lakini ukiendea nini Sharp,
Yeah. So it's easy kuship hiyo stuff, eh?
yeah, we ship direct. Usiship through, usinunue kwa msee na msee sikushipie. We ship direct.
Yeah, but then and it makes sense vitu kama hizo msekaa wewe, si uniambie kuna mansionette yako unajenga, uanze kubuy vitu kama electronics from here, cause you will get kitu clean quality, then uship pole pole.
Quality. We ship sasa eh.
Yeah, it's better easy cause hata kwenda mtaa, yeah, price ni different huku unaweza pata na tuseme hata kama ni 100K, cause ukireverse na pesa huku uta feel that much pinch, cause tell me now you in Kenya and you want to buy a TV at 150 Gs na huku ungeinunua 70K mpya mpya quality.
So unachekiwa hata price ni different by the way. Yeah, uende utoe by the way, mpya.
Kenya unaenda, okay, you will go to the brands, but watakuzi express sana, sema tu heri ningebuy huku.
By the way, unaishi na iendange tu polepole.
Iendange polepole, makes sense.
Unaweza unapanga vitu kadhaa kama nataka fridge, washing machine, microwave, TV, home theater, nini nini, zipakijiwe pamoja ziende.
Yeah. Yeah, ziende.
But then unapata umejipanga polepole na ija kusukuma sana na umeziship at once.
Yeah.
Ukihesabu ile do yote itakucost na ile do ungebuy mtaa ni cheap.
Yeah.
Ndio plan ni cheap na ni much available, affordable.
And also the fact that you working, unajua wewe ukitoka huku itakuwa hard sana kutafuta job Kenya.
The fact that you know, that's the way you are. Ah, mbaya.
So now there umeenda mtaa, you not working, utoe 150K ununue TV, huwezi.
Ay, ay, ay. Hauwezi.
Hata kama unaweza, hata kama uko na how much man, cause with all the savings nini nini before you start the investment, Kwenda kung'oa 150K ununue TV, utafeel hiyo account imeshake kiasi, imetingika, na hakuna ingine inaingia.
Ukihesabu sina income ingine zi. Ai, itakuwa mzito, itakuwa ngumu. Eh. Na hakuna ingine inaingia. Ah, shit. By the way, huwezi.
Yeah.
Lakini ukiwa job polepole tu, by the way inaweza.
Hii mwezi shande nashika na still utakuwa na mabalance nini, yeah.
End month utapata kitu na kabalance survival.
Exactly.
But then pia dem alisema healthcare iko fiti sana na affordable.
Yeah.
Alisema hana insurance. Ya alijitoa, alisema si SHA. Hiyo ni vile tu angesema si SHA.
Yeah.
Alisema
Okay, means like anaenda place ka Aga Khan private kwake.
Aga Khan, of which ni affordable by the way kwake, ndio asema kwake ni affordable.
Yeah. Yeah, affordable na iko sawa.
Lakini sasa unapata kwa msee si affordable.
Kwetu iko sawa lakini si affordable.
Iko sawa. By the way, healthcare yetu ikuangi mbaya, iko sawa, madoki wako sawa.
Iko sawa but not affordable. Yeah.
Shida ni affordable, si affordable, unaona?
Yeah.
By the way, hata kuna kwa private house mob na ziko fiti.
Yeah.
Shida sasa hapo, lazima mkuwe affordable.
Yeah.
But then I think hii SHA ilikuwa inaenda kuifanya ikuwa affordable vizuri. Juu ingetreatiwa hata private na sasa shida ni hii ya walipi, pesa inaibiwa nini?
Wakaongeza ukora, pesa ikakosa kufika.
Mnalipa zile hosi hatujaenda, zile hosi ziko ndizo mnalipa.
Yeah. Mnalipa hosi as exist.
Mnalipa hosi hazi exist, zile za sisi tunaenda zina exist, hamtaki kulipa.
Wow. Amlipi.
So by the way, hiyo na which healthcare yetu inakuwa iko fiti.
Sad states.
Consider hata hapo around wase kutoka countries zingine unasikia wase hata politician yote msik South Sudan, Sudan, Ethiopia, wapi, UGTZ anakuja usimta. So that means healthcare yetu iko fiti.
Yeah.
Shida ni affordability.
Bana.
Na hapo tu akailainisha.
Inaweza kuwa fiti, inaweza kuwa best sana.
Huyu msee naona mnaweza mpea nini tena miaka ingine 5.
Yeah.
Akailainisha si anarudi.
Ah, narudi. Whether we si ati tuko na
If job imepigwa, ukipiga job.
hatuna specific person tunataka. We just need someone who will work.
Msee anapiga job, eh.
Yeah, msee anatufanyia kazi.
Ukikama hapo piga job fit.
Tunafeel yeah.
Job yako ikutetee, usishinde ukituambia, wewe fanya job.
Yeah, usituambie.
Piga wira. Alafu tu nini? But wewe unafikiria how hard is it for our sake to adjust to survive? Si before adjust, umetoka US, US si Mkenya. Wewe umecheki hii country ni poa ya kusettle. Sasa before usettle, si utakuwa umegonga gongo kidogo. Mara shake. Unless sasa ukuwe na msee yako anakuguide.
No, lazima kuwe na contact person. Huwezi enda blindly. Utakuwa na, unajua, it's not a decision they make overnight. Hii ni kitu alianza kuplan kitambo. So this is the person who has been visiting so many times, so many times before akuje kusettle. Alafu hiyo kitu akaiweka kwa, unajua ukiwa na idea kama hiyo, you need to, the moment utaifikiria, sitakuja nikwambia unajua niaje buda, jana nilifikiria sana na nimeamua kurelocate.
Wewe amekuwa tu akikaa pole pole kwa mind.
No, it's something you do, then you start creating people around you kidogo kidogo tu, with time naanza kuwarushia like two ideas, not direct, like so msee akaweza taka land hapa, naona cause ukiambia msee unataka direct atajua hiyo ni biz, but ukianza kumuuliza hivyo mtu akaweza taka nini nini, itakuwa hard predict kama uko na hiyo idea ya naona.
Yeah, unaweza pata aje as a foreigner? Ya kurelocate.
So it's a long term thing, I think so.
Mimi kama sio overnight,
Si overnight, so ni kitu aga amepanga over long time, then hizo frequent visits na ni visit na kama nakaa, cause vile mekushow mwangalia waga anazunguka sana Africa, so it's like most of the time she's out of country, she's in Africa.
piga research yako. Kwa piga piga round.
Ako Kenya, ako Rwanda, ako wapi, ako Congo, yeah.
Oh, so hizi zote alikuwa tu anapiga survey yake.
Survey na hiyo, so like hata ashazoea jua ya mtaa.
But you need by the before uchague country uangalie angalie. But then na hiyo jua ikuangi kali sana. Ni jua ime survive vizuri.
So like ukisha by the time you come now to implement the idea, mentality uko fiti.
Iko fit.
So I think ni transition tu itakuwa tu rahisi sana.
Na umepiga research yako vizuri. By the way, na upata na maybe na mtu ana manja. Unataka kusettle ndakuonesha.
Pale msee, yeah.
Juu saa zingine unaweza pata msee ako na manja kwambia, "Hey, kusettle huku. Citizenship kwanza. Unafaa kuolewa na Mkenya ama uoe Mkenya." Na niko hapa. Mimi ningemwambia tuoane. After hapo, ai ai ai.
Mi imagine hata singemgonga hata shilingi moja, hata shilingi tuoane tu.
Ah, tuoane. Unataka shamba? Nunua hiyo. Yeah. After a couple of years mimi nasema, Joy, I'm not happy.
Unajua Why you not happy? She's beautiful.
Just yeah, we have to divide every but then mtaa walirule. Unatoka na kenye ulikuja nayo.
Yeah, hakuna kudivide.
Shit. Enyewe hapo nabaki hapo.
We baki hapo, unaenda wapi?
Nabaki kwa hiyo ranch huko tu tukinini tukilima huko.
Unaenda wapi? Yeah, unabaki tu hapo. Yeah, mnalima, mkimaliza mnaenda mnalimana na mambo inakuwa lualala.
Mnalimana. By the way ni fiti sana. Yeye anaonekana amesettle vizuri.
Yeah.
Time to time naonanga wanapanda sijui nini, wanaleta matrakta, eh.
Farming, yeah.
Achiki pia akisema huko kuna maanimals, inaonekana inambamba mbaya sana.
Mm. Yeah. Anajibamba, she's living her life and yeah.
It's a good thing, it's a good thing.
Mm.
Alafu msee umecheki kuna si saizi lecturers wako on strike.
Yeah. Aha, yeah.
Umecheki. Juu hata juzi nilicheki
Nimecheki wanafanya
ma protest wakiwa na dera.
wapiga madera hapo ya.
Eh, si ndio nilicheki.
Eh,
Nashangaa ni nini? Kumbe ati ni lecturers wako on strike wamevaa dera.
lecturers.
Mazuri imagine student unatoka ai Mr. Kinuthia. Rada uko na dera.
Hizi ni gani?
Hizi ni gani?
Ehe.
Mm. So vile wako on strike, but they wako on strike for a minute. I think saizi kaa 2 weeks hivi. Ama almost the whole of this month.
Yeah.
This month ama last month wamekuwa on strike.
Mm.
So sasa seems kuna mode mmoja aliamua kwenda class na Zoom.
Mm.
So unajua kuna zile online classes.
Yeah. Yeah.
So akaenda class na students. Ni kama hao wengine wakasnichiwa.
Snitch. Mm.
Kaambiwa ni aje tuna mode mmoja wenye ako daro anatufunza.
Yeah. Bwana Kinuthia ako pale.
Eh, ako pale anatafuta za macho.
Eh.
Aye.
Eh.
Walijoin hapo haraka sana. Eh, wamempeleka aje na matusi.
Mm.
Eh, unaona kama hii haitakusaidia, hii pesa ikitoka haitakusaidia.
Mm.
Sijui nini nini toka.
Mm.
Alafu yeye anawathreaten, fanyeni kile mtafanya, mtanipata wapi?
Mm. Mm.
Sema aya, huyu jamaa nadhani hatuwezi enda university.
Mm.
Tokeni hapa live tuende university.
Mm.
Then kakuwa like, rada hawa walimu nao ni gani?
Mm.
Of which huyu mmoja akasema hii tukiungana sisi wote tupate kile tunataka kutoka kwa gava.
Mm. Mhm. Mm.
Ujue wewe mwenye uko daro saizi utapata, na sisi wenye tuko kwa streets tutapata.
Yeah. True that. Yeah.
So mbona tusiungane sisi wote tuingie street na tupate kile tunataka?
Mm. Yeah, inakwanga hivyo. Hiyo unity ni fiti kwa such situations. Mkiungana mnaungana nyii wote cause hiyo division ndo inafanyanga some watafutwa job, wengine wataretainiwa.
Na by the way wakinotice kuna nyako daro na nyako nje,
Unaona? Yeah. Notice, okay, ni wangapi wamestrike wapate ni few, ni ka fraction kidogo, wengine wako ndani, but mkiwa nyii wote there's no way mtafutwa nyii wote.
inabidi wame nini. By the way, na si tuko si wote nje, wa agree kuongeza hiyo do, kila mtu anapata.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Aye, hapa kuungana.
But masnitch, snitch bado wataishukua. Yeah, so
Kuna mtu anataka kuonekana ni mzuri. Nyinyi watu wengine mkitokea nini?
vitu kama hizi, because I feel I've seen it practically, some decisions you need to make by your own, you see, cause unaweza kuwa hapo kwa frontline umepiga dera yako safi hapo ukiprotest, mko watano hapo kwa streets, mko 10, kumbe thousands wako kazi. Ama walisema hey, hey, tutokee tutokee, alafu hiyo siku hawakutokea wao alafu wakapost kule kwa group, waka hey, fulani fulani wameenda protest, unaona?
Nyinyi mpata tu barua zenyu hawakutokea. Baadaye mpate barua tu zenyu hapo. Aya, by the way, shit ele. Yuko class nini nini nini.
Eh, then after that you are served with a termination letter.
Baadaye napata naambia you have been served. Juu hawa ni easy kudispose, tutoe hawa 10.
Eh, mm.
Hawa 50 wako daro, hawa 10 wanaweza ishia.
Eh, so wanze kukimbia jivajii kuokota lawyer hapo.
By the way, bila ku aya. By the way, inabidi kuungana. That is the only thing.
Eh,
Muungane ndio mtapewa kile mnataka.
yeah.
Lakini hii ati nusu nusu, anasema hata ma intern.
Mm.
Lecturers wanakuwa na intern. Yeah, kusema kuna mtu anaweza piga hiyo kazi, ingieni darasa.
Definitely, yeah. Mm.
Nyinyi endeni kwa street.
Yeah.
Mkichoka mrudi daro na tuwalipi.
Mm-hmm.
Eh, acha tucheki kama atasaidika.
Yeah, man.
Alafu nimecheki Nigerian government kuna vile walikuwa wamepeleka Meta.
Yeah. Mm.
Tango Mata ama Meta, Meta.
Meta.
Kwa koti hapo juu ya privacy interference.
Data interference.
Inaitwaje?
Yo.
Data interference.
Kuna kwanga na hiyo data policy, data protection policy. So it's like Meta waliinterfere na hii data ya Nigeria. Yeah, so ikakuwa kuna issues na data transfer, such things zimekuwa zikihappen. So si wakaingia kotiko, sio?
Yeah, kotiko.
Eh.
Juu by the way walidai Meta ilitumia data ya Nigerians
Mm, mm, mm,
abroad kutafuta advertisements juu ya Sasa nikikuonesha zile namba niko nazo Nigeria, nyinyi sijui mnauza nini, tuseme mnauza magari, as we can bring ours wote wakuwe wana product yenyu.
mhm. Yeah, hiyo. Mm. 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 Yeah.
So advertising na sisi, mkiadvertise na sisi definitely mnatoa do.
Mm. Yeah.
So hivyo ndivyo walidu. Nao Nigeria wakajua hiyo inaitwa Nigeria Data Protection Agency, ndio wakapeleka kwa koti.
Mm. Mm. Mm.
So ikakuwa ni interference with the personal data stuff stuff na kuzitransfer.
Mm.
So ikakuwa ni wanakuwa settled. After some time wamekuwa in between hapo wakiwa kwa koti.
Mhm.
So Meta ika decide ku settle out of court, na hiyo ina settle na 32.8 million dollars.
Mm. $8 million.
Sasa shida ni hii do inaendea nani?
Yeah. In Africa lazima tulizane inaendea nani?
Mumesettle, yes. Yeah, in Africa. Inaendea nani? In Africa lazima tulizane inaendea nani?
Eh, juu, hii itakuwa pocketed by individuals very fast.
Ah, quick fast. Juu kitu moja, data yetu sisi wote walipeana.
Mm. Yeah.
Lakini hii do sasa mnapea nani?
Napea nani?
Hmm?
True.
Serikali ndio hiyo tuwezi iamini.
Mm.
Pesa yetu umepeana $32.8 million.
Mm-hmm.
Unajua hata Nigeria mosi maskando zao ukicheki zinakuwa za do ingine crazy. Msi upatikana na do kwa keja in cash.
Yeah.
Sasa hii tena mnataka kuwapatia. So na do yetu ya tax hatuwezi waamini.
Mm.
Tena umewalipa hii, ah, hiyo niko sure wanaenda kuwaosha.
Inakuwa tricky. Yeah.
Hiyo lazima hiyo kabogo huko, na celebrate mbaya sana. Hiyo ni ku make sure ni clean.
Mm.
Lakini hata tutaona vile itaenda.
Yeah.
Of which enyewe hiyo do huwezi ipata. Utaenda kusema nini? Au mpeleke gava kwa court.
Mm.
Hauna evidence tulitumia information yako.
Yeah. So yeah, gava inaweza argue hivyo na utapata ni hard anyway, so tuta believe tu wataitumia kusaidia wase anyway, but at the end of the day the reality ni kwamba kuna mse aliweka tu kwa mfuko.
So that means yeah, huwezi prove hii do ni yetu. Lazima lazima. Kuna mse alipita naye hapo quick fast.
Mm. Yeah, man.
Alafu umecheki nini? Kuna kavida nimeona ka Wakenya wakiwa Russia.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Wanakanika wako forest na wamevaa hizo military.
Mm. Jago uniform, yeah.
Eh, hiyo. Achiko naongea soa unasikia ni aje aje kazi kwa aje kazi kwa fiti au wanaongea ni panganga.
Mm-hmm. Mm.
Nacheki. Hii ni wasahio wako fiti na wako pande ya Russia.
Mm. Mm.
Nikashindwa hao wengine wenye tunaonanga wakilia rada.
Mm.
Ama ni ikikuendea mbaya ndio unakuja unatuambia sasa. Saizi ikiwa fiti mnasema mko mafutani, nyi mko joo. Hmm?
Such is life. Unakwanga hivyo hata wewe wakati uko na hauna noma. Do you pray? No.
Ama koma nikikumbuka.
But noma ikiingia ndo unakumbuka God ana exist.
By the way.
So life inakwanga hivyo.
So ni the same tu.
We should be grateful all the time anyway. But sasa nimecheck hiyo clip, haiko clear, like ni aje ya kuna hii section I think tulikuwa tumeongea juu hiyo story.
Yeah, before, yeah.
Kuna msee analia anasema anatumika huko kupigana, ako kwa frontline ya war.
Mm. Mm-hmm.
Then kuna hao wengine wako tu like they are happy, they are okay with it.
Eh, si tuko mafutani.
Yeah, kwa mafutani.
Na unashangaa, ni aje ni
So yeah, wacha tuwapaita waende ambaya waanze kulia.
sasa hiyo ndio shida sasa.
Mm.
Tena vile hata mumerecord video na mkatupostia.
But they na
Kakienda mbaya. Tena mkuje tena. I think saizi wako hivi, wako Russia.
eh, mhm.
Maybe possibly sijui, maybe wajakuwa deployed.
Mm.
Wako Russia, yes, mko military na nini, nacheki.
But they've been trained ama all this, eh?
Yeah, I think wako trained, eh. Si mko sawa, mnasema mko fiti hapo, si mnangoja deployment.
Okay. Kama mko trained and everything is sawa, all the best.
So tuseme wakuwe deployed, kawanukia Ukraine sasa.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ndio sasa video sasa zinaanza kutokea.
Mm.
Ni aje nisaidieni nini nini.
Manze, saidieni.
Sasa tunashangaa, anyway serikali itawasaidia.
Mm.
Ambia mlituambia mko fiti.
Mm.
Hakuna kitu mko mnatupatia, mko mnalipa tax, gava itawasaidia. By the way, on the same nikacheki kuna Wahindi.
Eh. Mhm.
Wahindi walisema
Aish, watu kwani wako kila mahali.
hadi huko hivyo na unasikia Wahindi waliambiwa ni student visa, walikuwa na student visas.
Mm. Mm. Mm.
But wakakuwa tricked na wakapewa ma contracts wakisema wao wamekuwa forced.
Mm. Mhm.
Hiyo vida ni ya Kihindi but sasa kuna vile na translatiwa hapo, walikuwa forced kusaini hizo contracts.
Yeah.
Wakasema 8 of them already wamekuwa deployed.
Mhm. Mm.
Unacheki wako kwa frontline, wako Ukraine wanapigana. Sasa kuna hao wanne, unacheki pia Singa ako hapo kwa hao wanne hapo hivyo na tabani yake safi.
Yeah.
So hao wanne wanadai tumekuwa forced kufanya hii shit, tunataka usaidizi.
Uh-huh. Mm.
Unacheki the same place hao Wakenya wako Russia, same na hii military, na pia Wahindi wako the same.
Mm.
So nashanga ama lakini ya mtaa walikuwa nasema watu wanakuwa smuggled, kuna agency na hizo advertisement.
Yeah.
By the way, na wapi nilikuwa nimesikia ka advertisement? Na ulikuwa una check siku fulani ka advertisement ka Ukraine.
Wana advertise tu Online. I think nilikurushia pia.
Eh, mtacheki, yeah, by the way.
Kama mambo ya kwenda kusoma soma nini.
Ah, exactly.
So kufungua link hapo unapata vile unafuata tu ndo inaendelea kuwa tamu. Apply visa nini nini.
Ah, flights ni nini shit.
So wewe ukifika huko inakuwa ni different story.
Niingia camp.
Yeah.
Camp la jeshi.
Yeah.
So hawa Wahindi wao wanalia, wanadai hawa wanane wameenda, sisi wanne tunachili kuwa deployed.
Mm. Yeah.
Lakini hatudai kupiga hii shit, tumeforciwa kusign hizi ma contract.
Mm. Na Singh alikuwa na uniform.
Yes, Singh ako na uniform hapo, nikaa kwa bedho kwa cave ama kitu ama ni kile kistaff ya kujificha kwa msitu, unaona?
Mm.
Kistaff fulani na blend na msitu.
Yeah.
So ni kama kwa hapo hivyo. So wanadai sisi tumekuwa forced. And I think hizi contracts wakisema zinasainiwa in Russian language.
Mm.
So ujui.
Mm. Ujui.
Aju pia ule Mkenya alikuwa anasema the same thing.
Mm.
So pia wanadai wamekuwa forced. Hapa kuna Wakenya wanajibamba, hapa kuna Wahindi wanalia.
Na wait nikuulize hii all along, kuna kwa hiyo contract ama generally hawa sasa wanalipwa hiyo shughuli wanafanya?
I think wanalipwa.
Wanalipwa.
Lakini inalipwa lini? Na I don't ndatumia do aje.
Mm.
Ama I think ni zile kama before nilikuwa nasikia zile za Afghanistan.
Vita ikiisha utaenda kupata pesa yako kwa bank.
Yeah, exactly. Kama hizo ati tupea details za bank, tutakuwa tunatuma do kwa bank.
Eh. Kasi ni kama tu hawa Wakenya, si unachanga tu, si uko na hiyo point yako. So hata ukienda kupigana Somali, si end month pesa yako hiyo huingia.
Hadi military do yao ingie tu kwa family.
No, kwa account yako, pay point yako yenye
Oh. Na ni kidedi?
ukidedi si next of kin.
Oh.
Mm.
Shit. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. So maybe wako tu the same.
Mm.
Juu sidhani wanatumia do anywhere. Kila kitu kwa kambi kwa provided.
Kama uende kudeploywe na huko mbele ya dukani mbali sana.
Eh, dodo sasa juu tumii
Si utakuwa unapata do yako lakini huwezi fikia ATM.
huwezi fikia ATM.
So unapata mnabebangwa once in a week mnaenda kuwithdraw after mshahara imekam.
Ah, mimi shit. Mna withdraw na hata mnatumia do na nini?
Napiga shopping hapo. Ndio tomato ikiisha ni hivyo.
But I think wow, watu wa military wa provide wangu zile kama
Wewe providiwa but kuna zile
vitu zingine unaenda unajishikia. Juu nimeamua kuna msite kwa high school alikuwa na kama na hizo mabika mingi hazina sukari.
utakujishikia. Mm. Mm. Eh.
So uko na njaa lakini uzitaki.
Mm.
Anakuja anambia mkuli bika, anambia zi.
Kwa hiyo kulanga tu kamoja na waba.
Za military sidai.
Mm.
Aya mazi zinaonja sijui aje. Anambia zi hizo sidai.
Mm.
So
But ni fiti sahii I think ukizipewa unaweza, but wewe hupenda sukari sana. Wewe hupenda vitu tamu.
yeah, nilete kitu ina sukari, kitu ina maana. Anyway, acha so tutacheki vile hiyo story ya Russia kutaenda.
Mm.
Anyway, kama inawabamba wako mafutani, waendelee jo, lakini Wahindi waachiliwe waende mtaa.
Mm. Sasa hawa sasa hawezi pigana.
Wewe ukilia ni kungori, wenda mtaa. Hawezi pigana zi.
Akanga tu soft, vidole laini hata haziwezi vunja biskuiti.
Ya shuku, ai ni ngori. Hata I think our foreigners waambiwi secrets mingi.
Waachie tu mambo ya IT.
Hii ni nini ya ku keep to the fight going.
Mm. Yeah.
Juu niko sure, juu mimi si fight for the country, mimi na fight for it.
Mm.
Na hata si fight, kakinuka sana naeka chini na ina mkono.
Mm. Eh.
Nishikeni basi, unaona?
Mm.
Sasa ukishikwa hivyo uko na secrets mingi.
Mm.
Hata ufinywi, unaambiwa tu atukurudishi mtaa.
Mm. I don't think wako na any secret. Wanatrainiwa tu na wanakuwa deployed.
Eh, ni hivyo train enda. So hata ukiuliza base yenyu kubwa weapons ziko wapi, sijui shit.
Mm. Yeah.
Mimi nimetokea tu nikakuja pita hapa.
Mm-hmm.
So sijui shit.
Yeah.
Anyway, hopefully watasaidika and all will go well.
Yeah.
So kuna anything tukafungia hapo?
Tukafungia hapo.
So majamaa, endeleeni hapo kusubscribe, like, comment, share.
Yeah, Mm.
Tuendelee tu hivyo kugrow grow.
Numbers na grow fiti by the way. Shukran jo kwa wale wana watch, wale wana subscribe.
Eh, zinaenda kuenda.
Yeah, share the link with your colleagues pale Wira.
Lazima lazima.
Mwandike feedback hapo.
Okay, so see you on the next one. Peace out.
Yeah.
Inside up.